Bado naendelea.
Okay.
Yeah, bado naendelea
Guys, can
Sasa hapo
kusoma.
sawa, lakini hapa mmebana sana.
Yeah, nikimaliza nafikiri nitaendelea na hizo process za kumtafuta Rihanna kwa ajili ya kumvalisha.
kuna hatuta nani.
Yeah.
Okay, na hiyo connection ushaipata tayari au ndo utaanza?
Connection lazima nipate. Unajua mitandao hii imetufanya like tujue kama sisi ni ndugu, yani tunakutana tu, unaelewa?
Hizi mic sana.
Kwa hiyo yani ni rahisi pia kwangu, na pia Rihanna akiangalia, oh, mimi ni nani, watu wote wanafuatilia, yani mastaa wote wanafuatilia vitu, yani wanajua, wanaelewa. Kwa hiyo mi naamini yani direct niki face tu mambo yatakuwa sawa.
Okay, baada ya Rihanna sasa tunaenda kwa nani?
Wote mastaa wa kike wengi sana nitawavalisha.
Okay, Diamond, baada ya wewe kuchaguliwa kuwa MC hapa leo, lakini aliandika kwenye host MC na akaandika kwenye page yake akaandika shemeji, lakini mkwe pia.
Host.
Imeleta utata sana kwa watu hiyo.
Mi sijaona, nikiona nitakujibu.
Hebu iweke wazi.
Okay, umekuwa
Tuzungumzie hii trending ambayo kila siku tukiona kwenye red carpet, hichi kitu unakishika.
Guys, naomba rudisha kidogo mic.
Kuna siri yoyote kuhusiana na muonekano wako au?
Hapana, ni vitu vipya. Unajua sisi tunaiga, tunaigana. Unapoigwa na wewe lazima kuna watu pia unawaiga. Umeelewa? Lakini pia kuna watu wanakariri. Inawezekana akawa anaona kitu labda mtu anavaa labda harusini au anavaa sijui kwenye nini, akawa watu wanavaa hivyo, lakini unaweza ukageuza kile kitu cha harusi kikawa swaga, au unaweza ukageuza kitu kikawa like a fashion.
Shusheni.
Unajua fashionista anavaa kitu chochote, anabeba kitu chochote. Kwa hiyo mimi nachukulia tu kama swaga na fashion.
Okay, so far umekuwa ukiwawasha sana hususan waandaaji wa Miss Tanzania kwa mwaka huu. Umekuwa ukiwalenga hususan zawadi yao walizokuwa wakitoa, mapungufu yapi umeyaona kwa upande wako?
Sikuona mapungufu yoyote, ila nilifanya hivyo kwa sababu aliblame Miss Lake Zone, mwandaaji wa Miss Lake Zone, mpaka akataka kuifungia Miss Lake Zone, ingaliki yeye kafanya same.
Lakini
Hicho ndo kilichonifanya ni blame, lakini mimi sina uwezo wa kublame kwa sababu mtu mpaka anunue, hata kama kanunua pikipiki ni uwezo na ni jitihada na juhudi, lakini yeye niliblame kwa sababu yeye alianza. Umeelewa? Yeah.